Step into the world of entertainment with FOMA Entertainment, your premier destination for hosting, content production, advertising, and digital solutions. Founded in 2020 and serving over 500 clients across Africa, FOMA Entertainment is not just a company, it's a movement, a catalyst for change in the entertainment industry. Whether you're planning a grand event, seeking top-notch content production, or looking to amplify your brand's presence through digital advertising, FOMA Entertainment has got you covered. But don't just take our word for it. With a growing list of satisfied clients, our track record speaks for itself. Join the FOMA family today and experience entertainment like never before. Visit our website now to learn more and take your entertainment to new heights. FOMA Entertainment, where entertainment meets excellence.
Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa nilifukia ng'ombe mzima mbele ya duka ili kuvuta wateja. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Mwanamke mwenye mguu mmoja mbovu aliyemtaja mganga. Kwa tafsiri yangu mimi ni mama mmoja ambaye alikuwa akiuza samaki wa bichi kwenye moja ya fremu ambapo na mimi nilipanga sehemu yangu. Yeye alikuwa kwenye fremu ya mwisho kabisa. Niliwajua binadamu walivyo wabaya. Hebu fikiria mwenyewe. Mtu anafanya biashara tofauti kabisa na yangu, mimi nafanya biashara ya pesa. Yeye anafanya biashara ya samaki lakini ananionia kijicho. Nilitamani sana kumfuata na kumpasulia ukweli kuhusu alichonifanyia. Lakini kwa sababu ya ustaarabu wangu nilimwambia mganga namjua huyo mwanamke, lakini tuachane naye anisaidie mimi. Basi pale mahali palikuwa wazi sana kwa kuzika ng'ombe mzima mchana. Hapa namaanisha kuwa haikuwa rahisi kuchimba shimo kubwa la kuingia ng'ombe, halafu watu wasione. Hasa majirani ambao nao walikuwa na biashara zao mbalimbali zikiendelea, akiwemo yule mwanamke mweusi. Kwa hiyo tulichofanya, nilinunua ng'ombe dume mzima kabisa anayetembea akiwa na afya njema na mapembe yake. Tukampeleka hadi kwenye mti mahali jirani na eneo la biashara yangu, alishinda pale. Lakini kwenye kumpeleka ng'ombe mimi sikuwepo. Niliwaagiza wale ndugu zangu kwa sababu sikutaka kuwe na maswali watu wakiniona nafuga ng'ombe halafu kesho yake hawamuoni na wakiona mahali kama pamechimbwa. Ni rahisi watu kuunganisha mambo. Niliwaagiza wale ndugu zangu kwa sababu sikutaka kuwe na maswali watu wakiniona nafuga ng'ombe halafu kesho yake hawamuoni na wakiona mahali kama pamechimbwa. Ni rahisi watu kuunganisha mambo. Halafu nilitafuta vijana wawili kwa ajili ya kuchimba shimo mbele ya frame. Niliwaambia shimo lile litakuwa kwa ajili ya kutupa taka, licha ya kwamba mtu mwenye akili zake timamu hawezi kuchimba shimo la taka mbele ya frame ya biashara ambapo watu wanapita kuja kupata huduma. Nakumbuka shimo lile lilichimbwa saa 3:30 usiku wakati frame nyingine zikiwa zimefungwa na watu wameondoka. Mimi biashara yangu nilikuwa nafunga saa 2:30 usiku. Hii ilimaanisha kwamba wenzangu watakapofika asubuhi watakuta eneo linaonesha lilichimbwa na kufukiwa. Lakini udongo niliusambaza eneo kubwa kwa usawa wa fremu yangu bila kuingilia eneo la mtu mwingine. Saa 6 juu ya alama usiku tulikwenda kumfungua ng'ombe. Tulikwenda mimi na mganga na wale ndugu zangu wawili. Tulimtembeza hadi kwenye shimo tukamsukuma. Akatumbukia mzima mzima kwenye shimo huku akienda na kilio chake cha moo. Hapo wale waliochimba shimo walishaondoka kwa sababu tuliwapa tenda ya kuchimba tu, walipomaliza tuliwalipa wakaondoka zao.
Tuliyemtumbukiza ng'ombe kwenye shimo tulikuwa mimi, mganga na wale ndugu zangu wawili. Tulimfukia ng'ombe huku akitia huruma kwa sababu alikuwa akiendelea kulia. Ng'ombe alikuwa akionyesha mwisho wa maisha yake yanayokatishwa kwa ukatili mkubwa. Nakumbuka tangu tunamtoa kwenye mti tuliomfunga, alikuwa akilia mpaka tukaingia wasiwasi kwamba watu watasema kuna mahali ng'ombe anaibwa. Lakini nilisema yote yatajulikana asubuhi. Basi baada ya kumaliza kumfukia tulitawanya udongo kwa sehemu kubwa ili watakaofika asubuhi wasione kama ilikuwa ni sehemu ndogo kama nilivyosema. Tulijua wenye akili zao wangejua nini kilitokea. Nakumbuka mganga baada ya zoezi hilo alisema, sasa tayari namuona jini anatoka, huyo anatoka. Huyo anaingia dukani kwako bwana mdogo. Tumshukuru Mungu, zoezi limekamilika sawasawa. Lakini kama nilivyosema awali, mganga hakusema ni Mungu gani wa kushukuriwa kwa sababu Mungu aliumba mbingu na nchi hataki mambo yale. Kwa hiyo ni wazi alikuwa Mungu wa mmoja wa miungu iliyopo duniani. Basi asubuhi yake wenye fremu jirani wengi waliona udongo umesambaa. Wakaniuliza nini kilitokea. Kila mmoja nilimjibu sawasawa na nilivyojisikia. Siku hiyo hiyo kulianza maneno maneno kwamba pale nilifukia mikono ya mtoto ili iwe inaita wateja kwenda kwenye biashara yangu. Hakuna aliyepatia kwamba palizikwa ng'ombe mzima na uhai wake. Nakumbuka ilikuwa siku ya tatu toka tumfukie yule ng'ombe mzima kwenye shimo la mbele ya frame. Biashara yangu ilichanganya ghafla tu. Wateja walianza kuja kwa wingi mno. Muda wote wale ndugu zangu walikuwa bize kuwahudumia wateja. Pesa ilikuwa ikionekana wazi kwamba ipo. Wateja walikuwa nasimama kwa foleni kuhudumiwa. Cha kwanza kuonesha kuwa biashara ilirudia uhai wake. Watu wenye frame za pembeni walishangaa kwamba nini kilitokea kwenye biashara yangu mpaka wateja wanajaa muda wote. Ndipo waliposisitiza kwa maneno kwamba nilifukia mikono ya mtoto. Yupo mfanyabiashara mwenzangu mmoja tuliyepaka na frame. Yeye aliniambia wazi kuwa watu wanadai nimefukia mikono ya mtoto mdogo ndiyo maana napata wateja wengi mpaka inashangaza. Na aliyekuwa akisambaza maneno hayo ni yule mwanamke ambaye mganga alisema ameipiga giza biashara yangu. Nilimwambia sio habari za kweli. Nakiri kusema kuwa yule ng'ombe ambaye mganga alisema atageuka kuwa jini wa kuvuta wateja, basi ni kweli aligeuka kuwa jini tena mkubwa. Maana wateja walisababisha tubadili muda wa kufunga. Badala ya saa 2:30 tukawa tunafunga saa 3. Kwa sababu kila tulipotaka kufunga, wateja walizidi kumiminika kuja upande wa pesa na dukani kwa rejareja. Hakuna aliyejua mbele ya frame pamefukiwa ng'ombe mzima. Kusema kweli ni ukatili wa hali ya juu. Hata hivi leo nayasimulia haya, lakini bado moyo wangu unaniuma sana kila nikifikiria. Ni kweli ng'ombe anachinjwa tunamla nyama, lakini hatakiwi kufa kikatili kama vile yule ng'ombe. Wakati tunamfukia alikuwa akilia sana. Alikuwa najua anakufa kikatili kwa mkono wa binadamu aliyeumbwa na Mungu kama yeye. Basi biashara ilikwenda hivyo. Niliona faida waziwazi, nilianza na mtaji wa shilingi milioni 5 kwa sehemu zote. Lakini baada ya mganga kusafisha, mtaji wangu ulifikia shilingi milioni 12. Yaani hata mteja aliyetaka kutoa kiasi hicho cha pesa alikipata. Sasa kama nilivyosema awali, mimi nina mke na watoto. Mke wangu yeye anasimama kwenye imani ya kuzaliwa mara ya pili. Yaani ameokoka na mimi pia.
Siku moja mke wangu akaamua kuja kutembelea kwenye biashara yangu. Au nitumie lugha sahihi na bora, biashara yetu. Maana mimi na yeye ni mwili mmoja kwa mujibu wa maagizo ya Mungu kwamba mwanamke na mwanaume wakiishi pamoja wanakuwa mwili mmoja. Huenda ndiyo maono au macho ya kiroho. Siku hiyo mke wangu akasema, mume wangu, hapa mahali hapako sawa hata kidogo. Kila nikiangalia hivi nahisi pana nguvu za giza zimetawala. Niamini mimi. Kama wewe huoni basi utakuwa umerudi nyuma kiimani. Akasema nataka kufanya maombi ya kufukuza nguvu zote za giza mahali hapa. Ni pazito na kuna wingu zito limetanda lote. Nakumbuka maneno yake hayo aliwalenga na ndugu zangu kwamba na wao pia anataka awaombee kwa sababu wamezungukwa na nguvu hizo za giza. Hakuishia hapo. Akaniambia na mimi anaona kama nimezungukwa na giza nene lakini nashindwa kutoka. Sikuwa na njia nyingine ya kumkatalia mke wangu asifanye maombi bali nilimwambia, huwezi kufanya maombi yako ya sauti mahali pako bize namna hii. Wateja wamesimama kwenye foleni, si utaonekana mwenda wazimu. Hicho ndicho kilikuwa kisingizio changu cha siku hiyo na cha mara zote alizokuwa nakuja. Niliamua kutomfanikisha nia yake kwa sababu nilijua maombi yake yatanirejesha nyuma sana. Nilikuwa nimeshakubali nguvu za giza ziwe sehemu ya maisha yangu ya biashara na kumwacha Mungu wangu mwenye nguvu zote. Siku hiyo mke wangu aliondoka, lakini kumbe alianza kuwa na wasiwasi na mimi. Aliamini ninaijua sababu ya uwepo wa nguvu za giza na kukataa kwangu asiombe ndiyo kabisa. Mke wangu alijua nilikuwa napenda sana kuomba. Lakini ghafla hata nyumbani sikuwa mstari wa mbele, wakati mwingine akiniuliza mbona kama umeacha wokovu. Nilimjibu hapana, Mungu ni mwema tu. Akiwa nyumbani bila kuja kwenye biashara, mke wangu alianza kufunga na kuomba kuhusu biashara yetu. Nilijua nafunga na kuomba kwa sababu nilikuwa namuona na kumsikia akisali na alikuwa hali mchana. Sikuweza kumzuia kwa vile sikutaka ajue hata kidogo kwamba biashara ile ina mkono wa mganga wa kienyeji na inaamrishwa na jini aliyekuwa ng'ombe. Nilisema ni afadhali nimwache na hisia zake tu. Sasa sijui ni nguvu ya maombi au kukosea masharti. Ghafla mabadiliko kwenye biashara yetu yalianza kuonekana. Ndugu yangu mmoja kati ya wale wawili waliokuwa kishinda kwenye biashara alianza kuwa mlevi kupindukia. Katika ulevi wake huo akawa anapoteza pesa. Mara akilewa anapigana sana mpaka wanamwibia pesa. Mara anahonga wanawake pesa yote ya siku. Hakuwa yule wa awali. Kuna wakati alipokuwa kibaki peke yake alikuwa kifunga biashara ili aende akalewe pombe. Mbaya zaidi akishalewa, akawa anatangaza waziwazi akisema kwamba sisi tunalindwa na jini, biashara yetu pia inalindwa na jini. Hakuna kiumbe anayeweza kuivuruga kama mwanzo. Tabia yake hii au maneno yake hayo nilikuwa nikiyapata kupitia kwa watu walionifahamu. Wengine waliniambia kwa kunikejeli, wengine kwa kunitahadharisha kilichopo katika ofisi au biashara yangu. Nakumbuka miongoni mwa mambo alionielekeza mganga, alisema hatutakiwi kutangaza kwamba pale tulizika ng'ombe wala kujigamba kuwa biashara yetu ina mkono wa jini. Alisema tukifanya hivyo tutapata matatizo makubwa, hasa kwa yule ambaye atahusika kufanya hivyo, kwa sababu itakuwa ni miongoni mwa kuvunja masharti. Pia mganga alisema kuwa haitakiwi kipato cha pesa ya biashara kununulia pombe. Jini halitataka, ila kwa mfanyakazi kama atakuwa amepokea mshahara wake. Ruksa kuitumia pesa hiyo kwa njia anayotaka mwenyewe bila kuzingatia masharti. Lakini sio pesa hiyo itolewe kwenye biashara.
Sasa sikuwa na uhakika kwamba tabia yake hiyo ilitokana na jini kuchukia na kuanza kumwadhibu yule ndugu yangu, au ni ibada ya kufunga na kuomba ya mke wangu. Nasema hivi kwa sababu kuna siku moja yule ndugu yangu aliamka na kujikuta akiwa kando ya bahari ya Hindi. Amelala usiku kucha na nguo zile zile alizopanda nazo kitandani kulala usiku. Akajishangaa sana. Lakini alirudi mwenyewe bila kumsimulia mtu nini kilimtokea. Siku nyingine aliamka asubuhi na kukuta sehemu zake za siri hazipo. Sehemu ilibaki kama palivyo nyuma ya kiganja cha mkono. Siku nyingine asubuhi aliamshwa na watu sokoni Kariakoo. Tena alikuwa amevaa bukta tu bila shati. Tukio hilo lilijaza watu wakamzunguka wakimshangaa. Wengine walitaka kumpiga wakidai ni mwanga. Siku nyingine aliamka asubuhi akajikuta yupo baa ambayo hajawahi kufika. Kwenye meza palijaa chupa tupu za bia. Ndipo alipoanza kumsimulia mwenzake madhila anayopitia. Lakini ilikuwa vigumu sana mwenzake kumwelewa na kumwamini. Ila ukweli alikuwa akikutana na hayo mambo mazito. Ilikuwa kama zamu kwa zamu, kama ni adhabu ilihamia kwangu. Na mimi nikawa nasumbuliwa sana na matukio nisiyoyajua. Siku moja nikiwa naingia nyumbani kwangu, napita getini, nilishikwa shati na mikono isiyoonekana. Halafu nikapigwa bonge la kibao mpaka nikaanguka. Lakini niliamka haraka na kuingia ndani, huku nikijikausha kama sio mimi niliyepatwa na tukio lile. Mke wangu alikuwa sebleni akaniuliza, hapo nje palikuwa na nini wakati unaingia? Nilimwambia sijui. Kwani umesikia nini? Akasema nimesikia kitu kimelia pa, kama mtu kapigwa kibao. Nilimwambia mimi sijasikia, yakaisha. Lakini nakumbuka aliguna. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.